Msanii Naseeb Abdul maarufu kwa jina la Diamond Platnumz azidi kufanya vizuri na kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Na time hii kaja na hii hapa. Kama unakumbuka vizuri, katikati ya mwezi wa Oktoba zilisambaa picha akiwa nyumbani kwa CEO wa vinywaji vya Belaire. Disemba 6, 2017, saiti kubwa inayoheshimika duniani inaenda kwa jina la Forbes. Mtandao huo uliandika mahojiano aliyofanya Diamond na CEO wa vinywaji vya Belaire, anaitwa Brett Berish. Mahojiano hayo yalifanyika kwenye mfululizo wa vipindi vya Self-Made Taste Better ambavyo wasanii wengi kama DJ Khaled na Rick Ross wamepata kuhusika vyema kwenye vipindi hivyo. Jarida la Forbes lina uzito mkubwa mno, na kitendo cha msanii Diamond kuwa kwenye jarida hilo ni nafasi na opportunity kubwa kuendelea kupata upenyo, kujulikana na wasanii na watu maarufu kutoka Marekani na ulimwenguni kiujumla. Hot Chamber tunapenda kumpa Diamond ongera zake pamoja na WCB kwa ujumla na Watanzania wote waliofurahia kitendo hichi. Asante sana, ni mimi Ansi David, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe kupata habari pale tunapoweka habari kwenye mtandao wetu wa YouTube. Asante sana.